Sio kila gesi ambayo unayohisi tumboni ni kwamba unapitia changamoto ya gesi. Zingine ni kwamba una uwezekano pia ukawa una ujauzito, lakini ukaenda kutumia dawa ya gesi ukajikuta umetoa ujauzito bila wewe kujua. Sasa kuna simu nimeipata juzi ambayo ni simu ambayo ilipigwa ya kwamba kuna mama ambaye amenitafuta kwamba anapata changamoto ya gesi, lakini mwisho wa siku anataka katumie dawa za gesi, lakini alivyonielezea ni kwamba changamoto zake au dalili ambazo anazionyesha ni kwamba zinafanana na dalili za mwanamke ambaye ana ujauzito, lakini nilipomuita ofisini akaja kufanya vipimo ni kwamba alijikuta tayari ana ujauzito. Sasa huyu mama endapo angekuwa tayari kashatumia dawa za gesi, ni kwamba hivi tungekuwa tunahesabia tayari mimba yake imeshatoka. Sasa nikufunze kitu hiki, hakikisha unapohisi changamoto ya gesi, sawa, au changamoto ya maumivu makali, endapo utakuwa upo kwenye siku zako au upo kwenye siku za kawaida unahisi maumivu makali hasa kwenye chini ya kitovu, unahakikisha kwanza unafanya uchunguzi, kwa sababu kuna uwezekano tayari umeshapata ujauzito tu. Sasa pale unapoenda kutumia dawa zile za ile changamoto ambayo unahisi wewe unayo, unajikuta unaenda kutoa mimba bila wewe kufahamu. Lakini kama unahitaji kujifunza zaidi, share video hii kwa wengine ili waendelee kujifunza kama wewe jinsi ulivyojifunza, lakini follow account hii ili uendelee kupata tips mbalimbali.